Gilly Bonny Online TV.
Mkubwa kama huu, tena mkutano umefikia viwango vyote kabisa, pamoja na wenye dola kutaka kutuaminisha kwamba wao ndio wenye uwezo wa kuandaa mikutano mikubwa, lakini hapa sisi mashahidi kwamba hata vyama vya upinzani vinaweza vikaandaa mikutano mikubwa kama hii, na kama alivyosema wote hapa kwamba wajumbe wanavutia sana. Asante. Pili, nichukue nafasi hii kwanza kumpa pole ndugu yangu Tundu Lissu kwa msukosuko fika. Alhamdulillah, ingawa kuna watu walikuwa hawataki wamuone tena duniani, lakini Mwenyezi Mungu kamhifadhi na hatimaye kamrejesha Tanzania, na ataendelea kuongoza mapambano ya Tanzania. Tatu, naomba niseme kwamba tumo katika kuelekea kwenye uchaguzi. Tunajua mazingira ya uchaguzi Tanzania, tume zetu tutazijua wenyewe, ingawa wenyewe wanasema ni huru, lakini ukauliza uko huru vipi, definition yao nasema sio kwa mujibu wa katiba, hivyo wanavyosema hivyo. Lakini ukiangalia mwenyekiti wa tume, makamishnas na watendaji wengine wote, karibu wote ni wanachama wa chama kimoja kinachotawala. Utakuwaje wewe ni referee lakini una timu yako hutaki ishindwe? Sasa Tanzania mpaka sasa hivi hakuna tume huru, na kwa sababu hakuna tume huru, usiangalie au utizamie kutendeka kwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Hamna hilo. Wito wangu kwenu ndugu zangu wa Chadema, wito wangu kwenu, tusitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange, tujipange, tujipange kuhakikisha kwamba endapo tutashinda hakuna kwa kuzuia ushindi wetu. Ndugu msajili msaidizi uko hapa, kama haya maneno nachochea watu kwenye fujo, haya iwe hivyo basi, lakini hatuwezi kukubali kwamba miaka yote wafanye watakavyo na sisi tuseme hewa la Bwana imekwisha. Sasa basi, sasa nami nasema ng'ombe atakapoanguka tutamchinja hivyo hivyo, tutamchinja hivyo hivyo. Kwa hivyo jamani, nasema hili ni jukumu letu sote. Tusitegemee kwamba kuna mjomba atatusaidia. Hakuna mjomba, sisi wenyewe tujipangeni vizuri sana.
La nne, jana nilimsikia mwenyekiti wa taifa wa Chadema alikuwa anafungua kikao cha baraza kuu akiwaeleza wajumbe kwamba Chadema wanazungumza na ACT Wazalendo. Nataka nithibitishe kweli, na sio kwamba kama vingine tumevitenga, hapana. Bali kwanza tunahitaji kuweka msingi madhubuti. Baada ya kuweka msingi madhubuti, vyama vyote makini, nasema vyama vyote makini, hatuwezi tukashirikiana na chama ambacho tayari chasema mgombea wake ni Magufuli. Hatuwezi kushirikiana. Samahani, mimi si mwanadiplomasia, eh? Mimi si mwanadiplomasia. Panga na panga. Panga sitaliita jembe. Panga ni panga tu. Sasa kwa hivyo vyama vyote makini, na hakikishieni azma yetu tushirikiane sote kabisa kwa nguvu moja sana. Na kwa kweli tungependa kwamba wakati nyinyi mnafanya mkutano mkuu wenu kupata viongozi wenu, na sisi kesho tunafanya mkutano kama huu, tungependa ingekuwa kabla ya mkutano hivi tumeshafikia maamuzi, lakini hakuna kulaumu kwa sababu muda ulikuwa mfupi sana. Tuendelee na michakato yetu, lakini nataka nihakikishie wajumbe hapa msimamo wa ACT Wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa. Tujifunze na chaguzi za nyuma. CCM wanashinda sio kwa sababu wengi, hapana, lakini sisi wapinzani tumerogwa, tunagawana kura zetu. Kuna majimbo mengi tu 2015 ingekuwa kuna mshindani mmoja wa upinzani na CCM, CCM tungeobwaga chini kabisa. Naomba hilo liwe funzo katika uchaguzi huu. Naamini mkutano huu utatoka na mgombea urais. Ni yeye, ni yeye, simjui nani huyo. Mimi mgeni simjui nani, mnajua wenyewe nani ni yeye. Sawa. Na sisi kesho tutakutoka na mgombea urais, lakini agizo tulilopewa na Baraza Kuu la Uongozi, hakikisheni ndugu zetu wa Chadema kwamba sisi tutaendelea tutafuta umoja mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hata kama tutakuwa na wagombea, naamini kabisa tunaweza kukaa seriously tukasema huyu ni wetu sote, huyu ni wetu sote. Ombi langu sote tuwe na lengo moja, sote tuwe na lengo moja. Please, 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 yaweke maslaha ya taifa letu mbele kuliko maslaha ya mtu binafsi. Please, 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 naomba sana, Watanzania wanaumia katika nchi hii, they can no longer stand ukatili wa serikali ya sasa iliko madarakani kabisa.
Watanzania wanataka mabadiliko. Na kama utazungumza na Tanzania 10, 7 watakwambia wapinzani unganeni. Ndio meseji yao hiyo. Hilo ndio takwa la nchi, ndio takwa la Watanzania. Kwa hivyo naombeni sana jamani, viongozi wenzangu, mwenyekiti, mzigo uko juu ya bega lako na bega langu, sawa sawa. Sisi wawili tukishakubaliana, na hakika wenzetu katika vyama tutaunga mkono kabisa kabisa. Let us unite the people of Tanzania. Hilo ndio jukumu letu la kihistoria, kuunganishwa Tanzania. Jamani, mpinzani wetu ni mmoja tu, mpinzani wetu ni CCM tu peke yake. Tunahitaji nguvu za pamoja kuliondoa dubwasha hili, sawa sawa. Hili ni dubwasha hili, sawa sawa. Mwisho niseme kwamba mzee wangu mzee Butiku, ndugu yangu, rafiki yangu sana, kasisitiza kwamba amani, amani, amani. Amani ndio msimamo wa Chadema. Amani ndio msimamo wa ACT Wazalendo na vyama vyote serious, huo ndio msimamo wao. Lakini mzee Butiku, kama hakuna haki jamani, amani itapatikana? Kwa hivyo tunaomba taasisi mpaze sauti zenu ya suala la haki, haki. Leo Zanzibar wamenyimwa wananchi zaidi ya 50,000 haki ya kupiga kura kwa sababu ni wapinzani tu, hakuna sababu yote nyingine. Hasa hapo hiyo haki iko wapi? Ndugu sisi tukisema hawa wapate haki yao tunachochea. Sisi tunadai haki, tunadai haki. Haiwezekani katika wapiga kura 500,000 kuna watu 50,000 wamenyimwa haki hiyo, alafu mkizungumza amani, amani, amani. Kama kuna watu wanavunja amani ni viongozi wa serikali hii kabisa. Ombi langu kwa taasisi pamoja na viongozi wa dini, tafadhalini pazeni sauti zenu. Tunaloshuhudia ni kwamba sasa hivi nchi hii kila mmoja anataka kujipendekeza. Rais wetu uko hivi, ana muono mkali, ana nini. Hawaangalii maslaha ya nchi, hawaangalii maslaha ya nchi. Hivyo leo watu 50,000 wakiandamana kudai haki zao, mtasema hawa ni wachochezi, lakini mtawala kila siku anaona alofanya yeye ni sawa sawa, na unadai haki, unawapa majina wengi kabisa, majina mengi, terroristi nini nini, potelea mbali. Tutadai haki yetu mpaka tuitie mikononi. Nasema jamani, si mkutano wangu huu, si mkutano wangu, mwenyekiti nisamehe sana. Mimi ndio salamu tu hapa kabisa, lakini niseme kwamba ndugu zangu wa Chadema, wako viongozi wengine hapa wa vyama mbalimbali, nasema the country is ripe for change. The country is ripe for change. Ni sisi wenyewe kuamua kama tunataka mabadiliko ama tunataka tuendelee na kisago cha Magufuli. We are the deciders. Let us decide kumuondoa Magufuli kwa hali yote ile kabisa. Mwisho, kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo, nawatakieni mafanikio makubwa, kheri, baraka, fanaka katika mkutano huu mkuu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.